Strength yangu imetokana kwanza na kuandika. Yaani mimi kama mwanamuziki, mimi sio mwanamuziki tu wa vocal. Sio mwanamuziki wa hivyo. Yaani mimi nikishika peni naweza kuandikia nyimbo yoyote, naweza nikakuandikia bolingo, naweza nikakuandikia R&B, nikakuandikia kibokata, nikakuandikia hip hop, nikakuandikia mapiano. Na kila muziki najua ni uandike vipi. Yaani kama hii nyimbo inaitwaje? Inaitwa Salama na nani na Barnaba. Hapa nimeachana na mtu, ngoja nimshindilie maneno ya lawama. Yaani unajua hivyo. Ikifika kwenye piano siwezi kuandika kitu cha serious kwa sababu piano haitaki vitu serious. Unamletea serious nani kwenye piano? Taandika makuzi, vitu ambavyo mtu akisikia atafurahi, atapata vibe. Sasa kutoka kwangu, ukiandika nyimbo ya mapenzi ya kuumizwa, nitaandika nyimbo kama Kamwambie. Nataka nyimbo ya maisha, nitakuandikia nyimbo kama Yatapita. Na ukikaa na wasanii wote hao, wewe zungumza nao tuambie Diamond kwenye sekta kuandika yuko vipi. Sipendagi kuzungumza. Sasa watu ukitoa sana nyimbo zile za mapiano au nyimbo za mipinduko, imani zao zinaona kama huyu sio mwandishi, huyu IQ yake imeisha. Kwa sababu sometimes ukiona mtu anaongea anaweza katia verse kama nyimbo ya Barnaba kuonesha kama mkae mbali na mimi. Sio, umeelewa? Na muziki, kila muziki kuna namna yake ya kuandika. Alafu watu wanakaaga wanajidanganya, unajua Diamond yani amefoka sana kwenye biashara ndio maana. Mimi sifari kwa sababu biashara, kwa sababu nina talent. Kitendo cha mimi kisikia biti ya Komasava nione tu nikuandikie salamu, manake nimetumia IQ kubwa sana. Bonge fika ungeanza kujieleza, oh unajua kusalimiana vizuri, jamani tusalimiane. Ila kwa sababu mimi na IQ na nina talent, ikifika pale nakusalimia tu how are you? Unjani. Kwa hiyo ukiona unaona kama ni chepesi, sio chepesi kile. Talent. Ukiona nikifika kwenye shoe nitakuandikia, yani hicho ndio kinachoita talent. Yaani sasa mtu uko nje wanapotoshana kwamba wewe unajua mfanya biashara, sio biashara, mimi na talent. Kwa hiyo ninaweza kuandika mziki wowote na nikacheza nao mziki wowote na nikatengeneza hit. Na ndio miongoni. Yaani hiyo ndio kwanza, hiyo ndio silaha yangu kuu kwenye maisha yangu ya muziki. Haya mambo mengine yote ni mbwembwe tu. Ndivyo unacheza utafanya. Yaani hizo ni madagaje ya kutengeneza ukubwa wa fedha. Lakini silaha yangu kubwa ni kuandika nyimbo. Naweza kuandika nyimbo ya heartbroken, sio nyimbo ya mapenzi, nyimbo yoyote. Yaani ndio silaha yangu kubwa. Kwa sasa ilivyo, nilikuwa naweka vitu vile hapo clear vitatu. Cha kwanza, wasijidanganye kwamba mimi nafanya vizuri kwa sababu eti nawekeza kwenye biashara. Kila mtu anawekeza, ila mimi talent yangu na IQ yangu sio ndogo kwenye muziki, ni kubwa sana. Wewe kasikiza nyimbo zake, kila nyimbo unayoiona. Hata ukiona nimeandika kama makuzi, sio makuzi hayo. Unashangaa tu nyimbo watu wanacheza wazungu, wafanya nini, shu labda wana eti shu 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 kote. Zile techniques ambazo unatakiwa una talent ujue unaandika nini. Umeelewa? Haya, kwa kuna hivyo kwa wasanii wanapokuja pale kama lebo, jukumu langu mimi kwanza sana saini, napenda kusaini wasanii ambao wana talent wao wenyewe, waweze kuandika nyimbo zao. Na mimi Mungu kanibariki wasanii wangu wengi niliowasaini wao wenyewe wanakuwaga wanajiweza. Kwa akifika pale mimi nawapa misaada ya kwamba wanawezaje kuwa msuli nondo. Yaani usiwe tu msanii wa kawaida kawaida, kwa sababu kwenye soko watu wengi wanatoa nyimbo ambazo nao nyimbo zao ni nzuri, lazima uheshimu nyimbo ya kila mtu. Kwa hiyo unapotoa ili maneno asiwe mengi, hakikisha unakaza kwenye hichi. Hakikisha hapo unaweka hivi. Yeah, ndio inakuwa ipo hivyo. Kwa mtu akitoka Wasafi anakuwa sio tu lebo, ni shule, ashajua namna kujibrand, ashajua namna ya afanye nini, akikutana na mic azungumze nini, inakuwa ipo hivyo. Sasa kwa wengine wao sijui wao wanaendesha vipi taratibu zao, na naheshimu na sijui mambo yao yanaendaje.
Nitakuwa na
Zaidi. Naomba nitumie nafasi hii kwa Pepsi kuwapa at least jaribuni kuweka product placement katika hizi series za ambazo zinazoendelea, muweze kuwawezesha zaidi. Unajua mnapoweza kuwawezesha zaidi, tasnia nayo inakuwa, budget inaongezeka, wasanii wetu nao wanapata hela, umeelewa? Kwa hiyo kwa waandishi naomba na nyie muwe mnasisitiza makampuni, mkiona kampuni tu limejileta kwenye sanaa, naombeni muwe mnawashindilia mule mule kidogo, ili at least waweze kutusaidia kufika mbele zaidi, sababu tuwe wigo la sponsorship liwe kubwa zaidi. Asante.
Sawa, karibu dada, na tutakuwa na kaka pale na hapa kuna maswali matatu. Okay, chap chap.
Naitwa Sarafina Jerry kutoka Rick Media. Kwanza kabisa hongera kwa Pepsi na Diamond Platnumz kutokana na mwendelezo wa kufanya kazi, ni kazi inaonekana imefanyika. Hongera.
Pia sisi tunafurahi kuona unashikilia nafasi yako uliopo na unaendelea kwenda mbele zaidi. Tunatamani kuona wakina Diamond wengi sana mtaani, kwa maana ya wasanii ambao wanaanza na wenyewe au wanafanya muziki na wao wafike sehemu fulani kama ambayo wewe umefika. Nilitamani kukuuliza wewe kwa sababu kwa vitu vingi sana kwenye muziki tunakutazama wewe kama Godfather. Kwa maana ya upande wa lebo, niseme upande wa lebo imekuwa ikionekana wasanii wakitoka kwenye lebo mara nyingi, sio wasanii wengi ambao wakitoka kwenye lebo wanaendelea vizuri, kufanya vizuri kwenye muziki wao, mpaka inatafsiriwa kama lebo zinadumaza wasanii, pengine ni kutokana na malipo ambayo wanapangiwa wakitoka. Lakini kwa upande wa WCB imekuwa na historia nzuri kidogo. Harmonize alitoka na sasa hivi anafanya vizuri na yeye. Rayvanny alitoka anafanya vizuri, na wengine tunatarajia watafanya vizuri kutokana na mfumo wa WCB. Kwako Diamond, unahisi lebo za Tanzania zinakosea wapi mpaka baadhi ya wasanii wengine wakitoka kwenye lebo wanashindwa kumaintain status yao? Kwa mfano juzi tumeona Ibra na Harmonize walivyokuwa wakitupiana maneno mtandaoni, na wewe ukaweka ngoma ya Ibra copy and paste. Ile ilikuwa na maana gani kwanza kwako, au ulikuwa unatamani uzungumze chochote kwenye ile situation?
Kwenye lebo hapo, unajua kila lebo ina mipango yake na mikakati yake kwenye kuwafanya wasanii wao, na hauwezi kuhukumu wala kulaumu lebo yoyote kuhusiana na wasanii wao wanavyoendesha. Lakini sisi kama Wasafi tunapomsaini mtu, tamanio, especially kwa mimi, tamanio langu ni yule mtu afanye vizuri. Akifanya vizuri yeye, kwangu mimi inanitengenezea heshima kubwa sana. Kitendo nimemsaini msanii afu msanii akafanya vizuri kwa mkubwa, kwangu mimi ni heshima kubwa kuliko hata hela ninayoingiza yule msanii labda katika shughuli za kila siku. Kwa hiyo tunawekeza nguvu, akili, mawazo. Inaonekana tu kama msanii, lakini nyuma wasanii lebo tunakuwa tunaweka the way mtu anavyomwekea brand yako mbele. Kama mimi nadhani wengi wao wana mifano, naachaga shughuli zangu, page yangu inaweza kubadilika ikawa page kama ya msanii, kumnyanyua mtu kutoka sehemu fulani kufika sehemu fulani. Sasa sisi tumepata bahati moja ambayo namshukuru Mwenyezi Mungu, katika kila msanii ambaye tumemtambulisha, kwa kazi tulioifanya, kushirikiana na yeye, waandishi wa habari na mashabiki, watu wamempokea vizuri, amefanya vizuri. Na kwa bahati pia nzuri, wasanii wengi ambao kwetu sisi walikuwa wameanza kutaka kuwa independent, walikuwa tayari washafika kwenye mafanikio mazuri. Kwa mtu anaona kama sasa hivi nilipofika sasa, lebo nashukuru, naomba sasa nianze kujisimamia mwenyewe. Kwa hiyo akitoka pale, kwa nini anaweza kufanya vizuri? Kwa sababu Wasafi sio tu lebo. Nadhani watu kitu ambacho wakijui Wasafi ni sehemu watu wakija pale kama wako pengine darasani, kwa sababu nawafundisha vitu vingi, kuandika nyimbo, nawafundisha unakuwaje star, nawafundisha unatakiwa present vipi nafsi yako ukifika sehemu, yaani msanii unatakiwa ufanye nini, usifanye nini. Kwa yale madogo ambayo kanijalia Mwenyezi Mungu nawaelekeza. Mengine sasa watachanganya na akili zao na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa hiyo kila mtu anashapata hii, sasa yeye mwenyewe anajua kabisa, kumbe ukifanya hivi na kwa hivi, ukifanya hivi na kwa hivi, sasa wewe mwenyewe unaenda kuifanyia kazi. Na kila mtu anapoifanyia kazi ndio anakuwa kulingana na nafasi yake Mungu alombariki na mashabiki waliompokea. Kwa baada hapo watu wanapotoka Wasafi, kumbuka wanatoka wakiwa tayari na wanafanya vizuri sana. Kisha wanafanya vizuri pale, wanaweza kwenda kujisimamia wenyewe na ile misingi tayari wanayo. Kwa hiyo baada pale wao wenyewe wanaweza kujiongoza. Hata kama mtu ikitokea kidogo kuna sehemu kasheki kidogo, inakuwa ni kidogo sana. Lakini kwa imani yangu mtu yote anayetoka Wasafi anaweza kufanya vizuri sana. Sasa hapa kwenye lebo zingine kwa kweli sijajua wao wenyewe wamewekaje misingi yao, sijajua wao wenyewe wanaendeshaje lebo zao, na naheshimu kwa sababu kila mtu ana biashara yake, kila mtu ana taratibu zake. Ila kwa taratibu za Wasafi sisi, ni msanii anapokuja na mimi siwaji mtu fulani ambaye labda nampa mtu nusu nusu kwa sababu nataka msanii wangu afanye vizuri. Kwa namuelekeza, sikiza, unatakiwa ufanye hivi. Kuna mambo haya, msanii hawezi kuiti tu kwa hivyo, lazima ufanye hivi. Ukitunga nyimbo lazima ufanye hivi, usifanye hivi. Watu wengi nje wana imani yao, wanazaniaga mimi ni msanii wasanii, sio kunaandikia nyimbo. Mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi ambao zenyewe hamjui. Wasanii wengi Wasafi, kila mtu akija pale kuuliza mimi na yeye nani kamwandikia mwenzie nyimbo, kaa nao watawaambia.
Unaweza kutupa mifano?
Sio vizuri. Ila nyingi sana. Ni kaa nao hao, sio vizuri kuzungumza kwa sababu inakuwa kama hapa. Na watu kimoja, kitu kimoja ambacho watu hawakielewi,
Hata wengine sio.
hata wengine sio Wasafi pia.
Sometimes naonaga wenyewe wanazungumza. Yaani mimi niko tu hivyo. Siwezi nikafika studio nikakuta nyimbo yako kuna sehemu iko safi nikakuacha tu hivyo. Nitakusaidia alafu.